TV, kila jambo huwa lina mchakato wake, lakini pia huwa lina waandaaji, waasisi na vitu vingine kama hivyo. Wasanii tumekwisha kuwaona na kuna mengi ambayo tumeyasikia kutoka kwao, lakini kumbuka jambo hili nimekwambia limeandaliwa na Umoja wa Vijana BAKWATA JUVIKIBA chini ya mwenyekiti Muharami Pembe, na hapa pembezoni mwangu niko na Nasra Pembe ambaye ni mratibu msaidizi wa mashindano haya ambayo hivi karibuni tunakwenda katika fainali za kumtafuta mshindi wa kaswida bora yenye ujumbe wa uviko 19. Nasra, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote niwape pongezi kwa kuthubutu kwa jambo hili, lakini naamini kila jambo huwa lina changamoto zake toka mlikoanza mpaka hivi sasa tunakwenda katika fainali. Uandaaji wake mpaka hivi sasa kuwapata hawa washiriki 10 ambao wamepatikana ambao watakwenda kwenye fainali, kulikuwa kuna ugumu kwa kiwango gani?
Kwanza nichukue fursa hii kabisa kuishukuru Thamarat TV kwa kutuona na kwa kuliona hili jambo kwamba liko serious kwa namna gani, kuja kuongea na wasanii wetu na kuja kuangalia the way mambo yanavyoenda. Tunawashukuru sana. Lakini kipekee kabisa nimshukuru mwenyekiti kwa sababu wazo hili lilitoka kwa mwenyekiti. Ameleta mezani kama sisi vijana wake kutuambia kwamba kuna moja mbili tatu. Tukasema mwenyekiti, kutokana na hali ngumu ya sasa hivi, hili jambo kweli tunaweza tukalifanya? Sababu sasa hivi watu wengi wanalalamika pesa hakuna, mambo yamekuwa mengi, alafu mwezi wa kwanza jambo liliangukia kwenye mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza una mambo mengi sana, una ada za watoto, watu makodi. Akasema hapana, kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu na ni jambo la kuelimisha jamii, tunaweza tukafanya. Wadau wapo, tutatembelea sehemu mbalimbali ili jambo linaweza tukafanya. Basi tukaanza mchakato tangia mwaka jana mwanzoni, mwishoni mpaka kuelekea mwezi wa kwanza, pili mpaka huu wa tatu. Mchakato ulienda vizuri awali, tunashukuru Mungu, tulipata watu ambao wakutusaidia. MDH walijitokeza, ndio watu wa kwanza kabisa walijitokeza kutushika mkono sababu ya ugumu wa hali, wakasema sisi tuko pamoja na nyie. Lakini pia mganga mkuu wa wilaya ya Kinondoni akasema mimi sitowaacha kwa sababu haya mambo yameenda kiserikali sana. Akasema na mimi nitakuwa pamoja na nyie, na kweli tulianza naye kuanzia mchakato unaanza kutafuta wasanii, lakini mpaka hapa tulipofikia mganga mkuu tuko naye. Tukaanza mchakato kwa kutafuta watu, tumeenda pale Radio Sauti ya Qur'ani kutangaza hili jambo, na alhamdulillah wakalitangaza, na tukaita baadhi ya vyombo vya habari wakaja wakalitangaza, tukapata watu kama 50 hivi waliojitokeza. Tukaanza nao kwa chuja chuja mpaka tukaenda nusu fainali, wakapatikana watu 16, na mpaka leo tumewachuja mpaka watu 10. Kila kitu kunakuwa na ugumu wake. Ugumu ulikuwepo kidogo, lakini niseme si sana, kwa sababu tayari watu tulikuwa nao wa kutusaidia yale majukumu mbalimbali, hasa wale wasanii wakija poshoposho zao, lakini pia wakija pale habari za kula, za kulala, siku nyingine tunachukua hoteli pale Lamada kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru jambo lilikuwa lina mchakato wa taratibu, lakini ulienda kwa vizuri kabisa. Tunashukuru kwa hiyo.
Mchakato wa kuwachuja hawa wasanii, kwa sababu msema mwitikio wale walikuwa ni watu 50, si haba. Kuna vigezo gani ambavyo mmekuwa mkivitazama sana kusema kwamba huyu ndio, huyu sio, huyu ndio, huyu sio? Yaani kulikuwa kuna uwazi kwa kiwango gani? Sije kusema kwamba waliopita bwana ni kwa sababu watoto wa mashehe, si waandaaji ni mjomba wake, si nani. Uwazi ulikuwepo kwa kiwango gani?
Uwazi ulikuwepo, na kwa sababu kulikuwa na majaji kama 6 hivi, na majaji hao ni majaji wazoefu kwanza kwa kazi hii, ni majaji ambao wako katika Qur'ani, wako katika kaswida, vitu vyote wanavijua katika swala zima la kujaji. Vigezo ambavyo vilikuwa vinazingatiwa sana katika kuwajaji wale watu kuanzia 50 mpaka wakaja 16 mpaka wakaja sasa hivi 10, walikuwa wanaangaliwa ujumbe ambao tumesema tunataka jumbe zenye kufundisha, kufunza corona, ushanielewa, na kuwahamasisha watu waende kuchanja. Kwa hiyo tulikuwa tunataka watu kwanza wajue, jambo la kwanza kuzingatia tungo Ziwe ndani ya maudhui ambayo sisi tunahitaji, korona na chanjo. Hicho kigezo cha kwanza. Lakini pia tulikuwa tunaangalia namati. Mimi sijui sana, lakini kwa wale ambao wakufunzi wetu wanatuambia ile namati gani, sijui wanaangalia the way unatumia sauti gani wakati unaimba. Kuna nimezisahau lakini sio mjuzi sana, lakini kuna Makamu ya yale makamu wanaangalia kwamba huyu katumia makamu gani, na hiyo makamu aliyoitumia je, ndiyo yenyewe?
Makamu.
Kwa sababu utakuta msanii anaenda pale anasema mimi nataka niimbe Ajemi, kumbe ya Ajemi yenyewe haijui.
Anaimba Kurdi.
Ehe, anaimba Kurdi au Basiti sijui. Kwa hiyo Bayati ya. Kwa hiyo hivyo ni kigezo pia mojawapo kinaangaliwa, lakini pia inaangaliwa mavazi, kwa sababu hili jambo ni la dini. Kwa sababu kuna watu ile walivyokuwa wana nusu finali, kuna watu walikuja hadi na t-shirt na jeans, nini t-shirt na jeans ile ya mara kwanza kabisa mtu kaja na t-shirt na jeans. Kwa hiyo muonekano pia unachukua maksi na dakika pia katika moja ya vigezo, dakika zao ulizopewa 5, basi uimbe ndani ya dakika 5, tungo zako iwe nzuri, iwe na makamati fulani na iwe ndani ya dakika 5, umevaa vizuri, kwa sababu kuna point hadi za kuvaa, una muonekano labda katika ile performance pia ipo katika kigezo, unalimiliki vipi jukwaa, unacheza vipi na jukwaa pia nayo ipo. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo ambavyo vinaangaliwa kubwa, lakini likiwa umo ndani ya kigezo chetu kikubwa, umetunga ndani ya mashairi yetu tunayotaka, korona pamoja na chanjo, kuhamasisha watu wa chanjo.
Okay. Mufti alikuja na kauli mbiu ya jitambue, badilika, acha mazoea. Na kuna watu ambao hawajashiriki katika jambo hili kwa nembo tu ya kwamba jambo hili limeandaliwa na BAKWATA kwa dhana ambazo walizokuwa nazo wao. Kuondoa shaka katika hili ya kwamba mlikuwa mmejidhatiti kwa kiwango gani kwamba kuhakikisha kwamba watu wote wanashiriki katika mchakato huu ambao waasisi wake ni umoja wa vijana BAKWATA JUVIKIBA, ambao tayari kuna watu walikuwa hawaingii tu kwa sababu ya nembo. Hili jambo bwana limeandaliwa na BAKWATA, inawezekana kama kusiwe na uhuru, kusiwe na nini, vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa vinazungumzwa katika hilo. Na nyinyi ndio waandaaji, namna gani mlikuwa mnaweka watu wazi sasa ili kurudisha imani ya kwamba kweli JUVIKIBA wamekuja na nia nzuri na sahihi ya kuweza kuwanyanyua vijana?
Kwanza nikurudishe nyuma kidogo Bwana Omari. Huyu mufti wetu wa Tanzania, kiongozi wetu ambao sisi wote Waislamu tunamfuata na tunamwamini, nafikiri tangia aingie katika uongozi wake kuna vitu vimebadilika. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi kwa sababu wewe ni mwandishi. Kuna vitu ambavyo Waislamu kama Waislamu walikuwa hawakai meza moja. Kuna wale mashia, sijui masuni, sijui mabudha, sijui watu gani. Leo tembea maulidi nyingi utakuta Budha kwa masuni, kwa masuni, kwa yani hawa, yani kuna zile, ushanielewa, huwa wanabadilishana badilishana, wanaenda wanatoka, wanachanganyana. Ni ile ni kauli ya mufti, badilika, jitambue, acha mazoea. Kwa hiyo ile kauli yake nadhani ni katika moja ya vitu ambavyo watu wameielewa. Sasa hivi unaweza ukakuta semina, unaweza ukamkuta Sunni yuko katika semina ya watu wa BAKWATA. Hicho kitu kipo sasa hivi, hata mimi mwenyewe nakiona, ni mwanaharakati nakiona, nikienda sehemu, huyu fulani huyu anakuja katika jambo la BAKWATA, nashangaa. Ili hiyo nini? Ni mufti tayari tangia alivyoingia ameitengeneza ili swala kwamba Waislamu ni kukaa meza moja. Kama wewe ni Sunni, baki na usuni wako. Kama wewe ni nani, baki na ubudha wako. Kama wewe, kwa hiyo hili jambo nadhani tayari picha yake mwenyewe mufti ameshaitengeneza. Kwa hiyo sisi kama vijana, kama waandaaji wa mashindano haya, tunapita tu kirahisi. Nadhani haina ugumu sana kwa sisi kuwa convince wale watu kuona kwamba hichi kitu kiko sawa.
Turudi katika hawa wasanii ambao tayari wako 10 na wanakwenda katika fainali. Mchakato baada ya mashindano watakuwa katika position hii kwamba mnafanya tu mashindano, ipatikana mshindi, basi na mtu anarudi kwao, au kuna kitu gani ambacho mmekiandaa kingine baada ya mashindano? Hawa watu mtawaleaje?
Baada ya mashindano, mwenyekiti amekaa na sisi, ametueleza kwamba hawa watu 10 watahitajika kufanya video na tutawaita hata Thamarat katika hilo kuja kuzindua video zao, na tutawapa na nyie muwe mnaziposti. Kwanza watarekodi video ya pamoja, kwa sababu hizi zipo tu katika mitandao, ni zipo. Kwanza ili jambo linatakiwa zile video na yale mashairi waliokuwa wanafanya ziwe katika video. Tutawafanyia video wote 10, lakini pia tutawatengeneza wafanye video kwa mmoja mmoja na kwa wote video, kwa sababu kuna baadhi ya watu hata studio yenyewe hawajaenda, hawajui hata vipi studio inakuwaje. Lakini mbali na hapo, sasa hivi hawa wamekuwa mabalozi wa kwenda kuwasilisha kwa njia ya kaswida. Kwa hiyo mashindano haya tumefanya Dar es Salaam ndo tumeanza, lakini tumeitwa Zanzibar, tumeitwa Dodoma, tumeitwa Kigoma. Kwa hiyo hiyo mikoa yote hawa tutaenda nao kuwa kama mabalozi. Kwa hiyo tutakuwa nao
Kwa mmeitwa kwa ajili ya kwenda kufanya tena mashindano mengine huko au mmeitwa kwa sababu ya kuendelea?
na hao ndio watakuwa wahamasishaji, na wao tayari watakuwa washajua vitu fulani kwa sababu wana mafunzo. Hawaendi kuimba hivi hivyo, wana mafunzo.
Kwa maana yake hapa picha naiona kwamba kila mkoa utakuwa na mashindano yake. Kwa nini kusiwe kuna mashindano ya pamoja ya nchi nzima?
Yeah, of course. Tunaanza sasa mkoa, kwa sababu kitu kinaanza chini, wilaya. Ushanaelewa? Kama hapa niseme kama wilaya, kuna watu wanatoka hadi Kibaha, wanatoka huku mkoa huku, si pwani pwani ya huku, si sielewi inaitwaje huku, Rufiji, kuna watu Kigamboni.
Rufiji.
Kwa hapa wamechanganyika, wa Dar es Salaam wana viwilaya wilaya fulani, lakini tunaenda kwenye mkoa sasa, alafu then ikishatoka mkoa inakuja taifa. Lakini mbali na hapo tuna mpango, japokuwa hujaniuliza, tuna mpango wa kuanzisha sasa haya mashindano mbali sasa na corona, kwa sababu unaweza corona ikaenda ikaisha. Tunataka sasa yale ya kaswida kama kaswida, mashindano ya kaswida kama kaswida, uwezo wa kuimba, kwa sababu tuna imani vijana wengi wapo wenye kujua, kwa sababu kama hawa wote hakuna anayewajua. Sasa hivi kila mtu anapigiwa simu, Zawadi nimekuona, Hamisi nimekuona, Abdalla nimekuona. Kwa hiyo tayari wanajulikana. Kwa hiyo ili wajulikane zaidi, tutawafanyia kitu, hatuwezi kuwaacha. Mbali na zile zawadi watakazozipata kesho, kuna viwanja, kuna pesa na nini, lakini kuna kitu ambacho tutawafanyia, tutasema yes, hapa tuliingia kwenye mashindano.
Okay, nilikuwa nataka nirudi katika swala la zawadi. Umesema kwamba kuna pesa, kuna kiwanja nini. Mshindi wa kwanza anatarajiwa kupata nini, wa pili anatarajiwa kufanya nini, lakini tupate picha kamili ya jambo la fainali yenyewe jinsi itakavyokuwa, kwamba maandalizi yatakuwaje, watu watakutana wapi, itakuwa saa ngapi, lakini pia vitu gani vingine ambavyo vitakuwa. Kuna wasanii ambao ni wakubwa ambao watakuwepo pale kuperform pia, au itakuwa ni hao hao tu?
Kuperform hapo katika maandalizi. Mimi kwanza nianze kwenye zawadi. Zawadi mpaka sasa hivi, kwa sababu sisi tuko chini ya mwenyekiti, mpaka sasa hivi taarifa ambayo tumeipata, na sitaki kusema uongo kwa sababu hivi vitu vinaishi. Taarifa ambayo tulioipata ni zawadi ni ya mtu mmoja tu ambaye atapata kiwanja, kiwanja ambacho kimepimwa, na jana tulikuwa na press, wadhamini ambao wametoa hicho kiwanja kikubwa tu tayari tushakabidhiwa, tuna dokumenti zote. Kwa hiyo pale pako wazi, ambapo kesho huyo mshindi akipatikana patajazwa pale, kesho pale pale patajazwa jina lake fulani bin fulani.
Tangazo jina lake.
Kwa hiyo mshindi wa pili na watatu naona bado ipo katika bracket mpaka sasa hivi, hata mimi mwenyewe bado mwenyekiti hajatubainishia, lakini biidhnillah, kwa sababu kesho na wewe utakuwepo insha Allah, kwa hiyo tutajua pale pale.
Na swala la wasanii wengine kuperform
Na wasanii wengine tutakuwepo na msanii nguli kabisa hapa nchini Tanzania, Huraira atakuwepo pale kuhakikisha mambo yote na wale wasanii wake kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa, lakini pia Yahya Bihaki atakuwepo, Muslim Harmon Crew watakuwepo, ya kuna Swale Jemedari pale, Mwasha Ukti Mwasha.
nawafahamu vizuri.
Kwa hiyo watakuja na wao watapata nafasi wallahi.
Mgeni rasmi ambao mnamtaraji kuwa pale ni nani?
Mgeni rasmi wa shughuli yetu ya kesho insha Allah, Allah akituamsha salama, atakuwa balozi wa Uturuki. Lakini mufti wa Tanzania atakuwepo, Sheikh Aladi atakuwepo na mashehe wengi ambao sitoweza kuwataja wote.
wa kata zao na mawilaya zao na mikoa pia watakuwepo pale Lamada. Na sehemu ambayo itafanyika ili jambo ni Lamada kuanzia saa 1 usiku mpaka pale milango ya saa 5 itakuwa jambo limekwisha, na wasanii wetu watakuwa pale mapema kabisa kuhakikisha koo zao zinakuwa sawa tayari, wamerelax, hawana purukushani za magari. Kwa hiyo watakuwepo pale mapema kabisa.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa kupitia Thamarat TV juu ya jambo hili.
Neno langu la mwisho, kwanza nawaita sana mjitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo ni mazuri. Wasanii wetu mmewaona wanaimba, mashallah, wana vipaji, mjitokeze. Lakini pili, nichukue fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu Bwana Muharram Pembe, profesa kabisa, kwa kuliona hili jambo. Tuliliona kwa upande wetu sisi ni kubwa, lakini kwake yeye aliona kama la kawaida na amelibeba, na alhamdulillah tumefikia leo fainali na itakuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo kipekee nikushukuru sana mwenyekiti kwa jambo hili, lakini najua una mambo mengi sana yako nyuma yako. Lakini pia nishukuru uongozi wa Thamarat kuja kututembelea na kutuona kwamba tunafanya jambo fulani, lakini wakaona hawawezi kutuacha hivi hivi, waje kututembelea na kujua nini tunafanya vijana. Mwisho kabisa, fursa hizi zinakuwaga ni chache. Kwa wewe ambaye mwaka huu hujapata nafasi, basi nakukumbusha mwakani jambo kama hili litakuwepo. Kinamna gani sitojua, lakini uhudhurie na wewe uonyeshe kipaji chako, kwa sababu mambo ni mengi na connection ndio hizi.
Mimi nikushukuru sana, niwatakie kila la heri, lakini pia mashindano haya yaweze kufanyika kwa weledi na uwazi na mshindi apatikane, apate kile ambacho anastahili kukipata.
Anastahili.
Mtazamaji wa Thamarat TV, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati kwa siku ya leo kukuletea maandalizi ya kuelekea katika fainali za kaswida yenye ujumbe wa Uviko 19 ambayo imeandaliwa na Umoja wa Vijana BAKWATA JUVIKIBA chini ya Muharram Pembe. Langu jina ni Omar Mwana wa Salum, nilikuwa na mratibu msaidizi wa mashindano haya Nasra Pembe, lakini nyuma ya kamera ni Mustafa Ismail. Asante kwa kuendelea kutazama Thamarat TV, lakini endelea kutuamini kwa yale mazuri ambayo tutaendelea kukuletea.